Na ilivyokuwa katika marejesho ya qadar na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa yule ambaye atakayeacha kile ambacho kinachomnufaisha na uwezekano wa kunufaika nacho ulikuwepo, lakini hakunufaika na kile ambacho kinachomletea nini manufaa, ubtulia bilishtighali bima yadhuruhu, basi anapewa mtihani wa kujishughulisha na kile ambacho kinachofanyeje, kinachomdhuru. Faman taraka ibadata arrahman, yule ambaye ataacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi atapewa mtihani wa kuabudu masanamu na kadhalika. Waman taraka mahabbata Allahi wa khawfahu wa rajaahu, na yule ambaye atakayeacha kumpenda Allah na kumhofu Allah na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, ubtulia bimahabbati ghairi llahi wa khawfihi wa rajaihi, basi atapewa mtihani wa kumpenda kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuogopa na kumtarajia. Tazama, wallahi wa billah, mtu anapotoa hofu ya Mola wake ndani ya nafsi yake anafika kuwa anaogopa viumbe. Mtu akitoa hofu ya Mola wake ndani ya nafsi yake, basi atakuwa anawaogopa viumbe. Kuna kiumbe atamuogopa au kuna viumbe atawaogopa. Ndio mtihani ambao anapewa. Mtu akiyaondoa mapenzi ya kumpenda Allah ndani ya nafsi yake, basi atapewa mtihani wa kuwapenda kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman lam yunfiq malahu fi ta'ati llahi anfaqahu fi ta'ati shaitan, na yule ambaye asiyetoa mali yake katika mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala au katika mambo ya kheri, sawa, basi mtu huyo mali zake atazitoa katika kumtii shaitani. Kama hatoi mali zake katika kumtii Allah, basi atazitoa katika kumtii nani? Katika kumtii shaitani. Usipotumia mali yako kwenye mambo ya kheri, basi shaitani atakutumia kwenye mambo ya hovyo, atazitumia kwenye mambo ya hovyo. Na ndio maana ukitazama leo watu wengi unaona kama bakhili kwa mambo ya kheri, lakini pesa yake kwenye mambo ya shari anakuwa ni mwepesi kutokana na ubakhili wake kwenye mambo ya kheri. Tunaelewana vizuri? Haya ni matatizo leo, utazama majanga yanakuwa ni mengi sana. Waman taraka dhulla li rabbih, na yule ambaye atakayeacha kujidhalilisha kwa Mola wake, sawa, ubtulia bidhulli lilabid, atapewa mtihani wa kudhalilika mbele ya binadamu au mbele ya viumbe. Sawa, utamwona mtu anakuambia mimi mtana mdomo kabisa, mimi siwanyenyekei binadamu, mimi kama mimi, lakini utamkuta anaabudu mizimu, mshirikina. Unaabudu, unanyenyekea, umeacha kumnyenyekea muumba wako, basi jua bila shaka utanyenyekea viumbe, ima ikawa ni binadamu au ikawa ni jini au ikawa vitu vingine. Sawa, kuna wengine wananyenyekea pesa, kila mwenye pesa, penye pesa pote utamkuta yupo, ajali kuwa ni haramu wala ni halali, yeye ni mtumwa tu wa maslahi. Mpaka watu kuna wengine ambao hata wameshajulikana hivi, na huyu jamaa huyu ukitaka kumfaulu we fanya kitu tu fulani, hakadha. Watu wamekuwa watumwa wa maslahi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao wameacha kujidhalilisha mbele ya Mola wao, Allah akafika na wafanya wakawa madhalili mbele ya viumbe. Waman taraka alhaqa ubtuliya bilbatil, na yule ambaye atakayeacha haki atapewa mtihani wa batil. Ukiacha haki lazima batili itakuvaa. Ukiacha haki. Kwa hiyo wewe ukitaka batili isikuvai, basi lazimiana na haki.